Mimi nakupenda sana. Na kwa kuwa unanipenda mimi, nilikuwa naomba ubadilike. Hizo tabia za kukabakaba watu, kupola vitu watu, mpenzi wangu, nilikuwa naomba uache, kwa sababu sitaki kukupoteza papa wangu.
Neli, nakupenda pia mke wangu. Na nakuahidi pia nitafuata matakwa yako. Nitakuwa karibu na wewe. Nitafanya kila jambo utaloniambia, kwa sababu sitaki pia nikupoteze. Nakupenda sana Neli.
Nimefurahi kusikia hivyo papa. Nimefurahi sana kusikia hivyo.
Yani katukuja tengana wewe, bila wewe tu, bila wewe, bila wewe tu. Usije kuja kuondoka harafu, ukaja ukayayuka kama barafu, barafu. Usije kuja wa viremba karafu, wale mahodari wa Pemba sarafu, sarafu. Naitokuja kuja tokea, mimi ni kuache wewe nimpende mwingine, siwezi na sitokuja.
Zubeda, kiukweli kabisa wewe ni mwanamke mrembo sana. Tena mrembo mithili ya malaika. Yaani kama utapita mbele ya wanaume malijali ambao umetimia, umekamilika, lazima kutazama kwa sababu umeumbika sana. Yaani wewe ni mzuri mno. I swear to God. Natamani sana uwe mke wangu wa ndoa kabisa, nikuoe, tuishi, tufanye familia, tuwe na familia yetu, tuishi maisha yetu kama mume na mke wake. I love you so much. Nakupenda sana.
Hansi, mimi nimekusikiliza vizuri tu, ila na swali. Una mke na mtoto?
Sina.
Hansi, sihitaji uumize moyo wangu. Kwa kuwa umenionyesha unanipenda, nami nakupenda kweli. I love you too.
Nyundo. Na mikolo nyonso lelo eza mokolo ya mabe onga naza na méchant. Nazotinda yo kende na mokili bengela nga Zubeda. Namoni bakonzi bakomi kokondane ngai likolo ya moto moko. Siko nakoki kobungisa biloko na nga pamba te. Sala makasi okende kobenga ye. Soki bongo te ekozala pasi. Oyoki ngai?
Sawa mkuu, nitafanya hivyo. Hii sio ombi, hii ni amri. Nitamtafuta.
Karibu sana.
Hapana Kibodo. Haina haja ya kuingia ndani. Mimi nilikuwa naomba tuongelee tu hapa hapa.
Neli, wasiwasi ni nini? Hapa ni nyumbani kwangu na nimekuleta hapa Tuna maongezi mimi na wewe.
Hapana, tuzungumzie tu hapa hapa nje, mbona panatosha.
Maongezi ya watu wazima inatakiwa yaongelewe katika sehemu tulivu. Hem, tuingie, usijali. Hem, tuingie.
Ah, sawa.
Kumbe hawana hela, wanalinda wasifu, hawajasoma, hawana masters yoyoyo, ila noma kwa maneno yoyoyo, yani utakoma ukikutana nao, hapana waonya, yani achana nao, usijichanganye ukawaingia. Oh, kingia kingi wanadisapia. Oh, wanapenda shisha, wanapenda bia. Oh, kwenye kulipa bili wana.
Ita basi. Eh? Uko wapi mpaka sasa hivi? Oh my God. Usiku wa manane, mke wa mtu, unatoka wapi?
Mume wangu, kwani mimi nahangaikia nini?
Kwa hiyo pesa ya kodi ndio inafanya utumie muda niliokupa na muda niliopaswa kuutumia mimi kama mume.
Sasa mume wangu hajui kama yaani pesa ya mtu ina masharti sana.
Pesa ya mtu ina masharti. Unataka kuniambia umeuza utu wako?
Sasa pesa yenyewe sijapewa, ambayo kesho nitaingiziwa kwenye simu. Sijapewa leo.
Unasema milioni 2.
Milioni 2. Milioni 2 umefanya kazi gani ya kulipwa milioni 2?
Sina.
Hansi, sihitaji uumize moyo wangu kwa kuwa umenionyesha unanipenda, nami nakupenda kweli.
I love you too.
Hansi, mbona unashindwa kunielewa? Nimekwambia usinitafute mpaka nitakapokutafuta mimi.
Ni sawa unaozungumza, ni kweli kabisa. Lakini kuna kipindi nashindwa kuvumilia. Natamani kuzungumza nawe kwenye simu angalau kidogo tu, angalau moyo wangu utulie. Ndio maana nashindwa kuvumilia na kupiga simu na kutafuta nayo upatikani. Yaani tunashindwa kuvumilia tu yani.
Naomba unielewe. Sitaki unitafute mpaka nikutafute mimi.
Anajiona yeye ndo wa maana sana, au yeye ndo mzuri sana, au mapailoti awapate yeye tu, sisi wengine tubaki kutembea na makonda daladala na madereva bodaboda. Sio kweli. Namba ndo nishachukua na nitamtafuta, lazima nimpate huyo bwanake.
Ila noma kwa maneno yoyo, yani utakoma ukikutana nao.
Kumbe huyu mwanaume ni mzuri hivi. Kumbe ndo maana shoga yangu anatamba. Lazima nifanye juu chini, lolote lile, mpaka nimchukue awe wangu. Labda kama sio mboni mimi. Kwa hili lazima nimmiliki.
Oya wewe. Au sia udharau. Hivi mimi hapa kisiki? Mimi kimvuli? Eh? Ulikusalimia si ndio? Sikia nikwambie. Habari za kishoga mimi sizipendi. Umenielewa? Unashindwa kwenda kutafuta kazi ufanye tupate hela kodi na yeye kukidhi mahitaji yetu. Unatoka hapa mguu mmoja mguu mbili utakumchapa shoga yangu. Sipendi. Tena mimi sitaki mwenzio. Alafu imeniuma sana kwa sababu unanizalisha mimi huko mitaani kwa majirani. Hivi una maana unamchapa yule dada? Eh? Unajielewa kweli wewe? Eh? Wewe unajitambua kati kweli kabisa eh? Hivi katika wanaume watoto kabisa wenye wake zao unaweza kumwoa mtu kweli wewe? Eh? Wanaume ujielewa, una akili hata moja. Alafu yaani wewe sitaki kufananisha na nani? Yaani kama vile sijui mlori, si kama sanamu, yaani basi sikuelewi yani. Yaani kwanza upo upo tu. Ukoje?
Unanizoea eh? Unanizoea sana.
Ninakuzoea na bado nitazidi kukuzoea na nitakuzoea sana zaidi ya hapa.
Na nitakupanda mpaka kichwani. Wewe unasemaje? Kiwaza wewe.
Hiyo unapata ujasiri wa kuniita kilaza.
Wewe kiasi.
Usijichanganye ukawaingia watoto wa mjini.
Umepitiliza katika hilo.
Oya, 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 vipi?
Ah, ndio huyu.
Ukajivuruga kuwa papariti.
Chini. Chini, chini kenge mkubwa sana. Juu juu juu. Chini, chini. Kenge mkubwa. Yaani wewe unashinda kuwahurumia hata wazee, vijana sema bangi hazifai. Huyu mtu mzima au unamlisha bangi?
Oya, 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 oya.
Baba na watoto mnasema mtu anakuwa chizi. Hapo bangi mchana mchana. Ah, juu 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 juu. Juu juu. Chini chini chini.
We, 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 subiri.
Kutie bangi, kutie.
Afande vipi?
Eh.
Mbona nakurupuka na kipara chako kama vile sijui nini?
Oh. Nisikilize kenge mkubwa wewe, tena usinichukue usiniambie taarabu.
Wewe usiniambie mikenge wewe.
Wewe si unaniambia ndo sadasi ndio anauza bangi.
Semaje nikakulitia wewe unasemaje?
Usiletee mambo ya kipumbavu.
Nikakulitia mizuka mimi. Unasemaje?
Nitakutuliza.
Sisi mwangalie.
Babu sana wewe. Ah, ndio huyo huyu.
Masikia kama mikenge.
Ndio huyo huyu.
Wewe tambiaje?